Pasipo kujua kwamba ni mwanaye, lakini tumeishia tu pale ambapo mama alikwisha kumtambulisha na moja kwa moja baba anaamua kumchukua mtoto na kumrudisha nyumbani kwenye ufalme wake. Mambo haya tulikwisha kuyapitia katika sehemu kadhaa zilizokwisha kupita.
जिस पुत्र की रक्षा के लिए
Mama amemtambulisha mtoto kwa babaye.
था, ये आपका वही पुत्र है,
Huyu ndo ule mtoto wako Devraji.
Devvrat.
Basi Devraji alichukua heshima kubwa sana kwa babake, akamwomba pia msamaha,
मुझे क्षमा का पाप किया।
akamtaka baba msamehe.
समय बीतता गया और 16 वर्ष का वो किशोर देव।
Basi wakati huo bwana Vivas anazidi kutoa hadithi kwamba hivyo ndivyo ilivyokuwa, na alikaribishwa katika ufalme. Siku zilisogea, miaka ikaenda, alitokea kupendwa na watu na watu wakampenda sana. Na walimtazamia kwamba ndiye atakayekuwa mfalme mrithi, yani atarithi ufalme wa babake Mr. Maharaj Shantanu. Kwa hiyo alikuwa akiandaliwa kama mfalme mpya, mtaalam wanamuita Devraji. Kama ilivyokuambia alikuwa ni bonge la shujaa mzee. Chekisha kitu tembo anafanywa hapo mzee. Ni mtu la kweli. Pambana na tembo. Piga kwenye kichwa pale mzee. Tembo mwenyewe anakaa chini. Basi moja kati ya uwezo mkubwa sana ambaye mtaalam wanamuita Devraj alikuwa nao, bonge la shujaa. Vijana ambao walikuwa wakiambatana nao wote walikuwa ni mashujaa. Ikasababishwa falme wa Shantanu kuogopeka sana katika falme zingine za jirani. Hakuna mtu alikuwa anajaribu kusogea kwenye himaya hii. Wanamuita Gangaputra Devraji, yaani mtoto wa mto, jina lake Devraji. Anamheshimu sana babaye. Gangaputra Devraji alichukua heshima.
और एक पिता दोनों बहुत प्रसन्न हैं, क्योंकि एक राजा देख सकता है,
Baba anasema mtazamo huu unaonyesha dhahiri kabisa kwamba siku nitakapokuwa sipo, bado ufalme wangu utakuwa na nguvu kubwa. Nashukuru sana kwa kuniheshimisha. Amemfanya kuwa baba mwenye heshima kubwa.
जानता है कि उसका पुत्र बुद्धि, साहस।
Natumai hata watakaozaliwa, yani wajukuu zangu watakaotoka kupitia wewe, bado watakuwa ni mashujaa. Hakika ufalme wa Shantanu utazidi kuheshimiwa siku zote.
आज अपने पुत्र देवव्रत को हस्तिनापुर का युवराज घोषित करता हूं।
Anasema nami nataka kuwatangazia watu wote ninyi ya kwamba siku nitakapokuwa sipo, basi huyu ndiye atakayekuwa mfalme, akiwa na maana Crown Prince wa sasa. Atakapokuwa yupo, basi huyu ndo atakayesimama badala yake. Kwa namna hiyo basi alimpatia heshima kubwa, akampaka hiyo sindu Ganga Devraj.
Hastinapur
Anasema siku zikazidi kusogea, lakini kumbuka kipindi chote mfalme Shantanu yeye pia hakuwahi kuwa na mke tena toka alipoachanaga na Ganga,
आनंद के से ले, परंतु ये आनंद
na hakuwa na mawazo kupata mke wala kutazama kupata mtoto tena katika maisha yake. Kiu yake ilikwisha pindi alipomtazama Devraj.
भी आया जब नियति ने हस्तिनापुर के भाग्य को
Ndoto zake na mawazo yake yalitumai kabisa ya kwamba Devraj ndiye mfalme mrithi badala yake, na hapakuwa na pingamizi lolote.
रहा था। एक दिन ऐसा
Vivas anasema hakuna ajuaye kesho.
अतीत फिर से दोहराया,
Kalkisni
उसने एक सुंदरी को दे दिया।
anasema siku moja ikatokea, anasema Kalkisni deka, yani hakuna hata mmoja aliyefanikiwa kuiona kesho.
प्रजा के लिए मर्द
Kwa hivyo hata mheshimiwa Shantanu pia kuitambua kesho. Siku moja alikuwa katika kupitapita kuna kule, kama ilivyo kawaida yake, anapenda mawindo sana, anapenda nyama za kuwinda.
पर
Akiwa katika shughuli zake, mfalme Shantanu anasema ghafla akasikia sauti za gunguri Gunguru ni kengele zinazofungwa kwa watoto wa kike kwenye miguu hivi.
ही अचानक एक अद्भुत का ध्यान
Sasa na ngoma ngoma nzuri sana, na siku nyingi sana kusikiaga burudani kama hii.
तो आने वाला
Akamtaka dereva wake asimamishe farasi.
यह अलौकिक सुगंध
Anasema sauti nzuri hivi ya Sogante inatoka upande gani? Sasa kumbe kulikuwa kuna binti mmoja yuko pembeni ya mto, alikuwa anapata zake maji kabisa. Jirani na pale kulikuwa kuna kijiji kimoja kidogo kiko ndani ya himaya yake, lakini kaukoo fulani kalijitengenezea mazingira wakakaa mahali.
प्रतीक्षा।
Kwao ni watu walio kwenye kijiji chake. Kuna binti moja mrembo sana alikuwa anaoga. Baada ya kupata maji fresh kabisa akaenda kujifukizia uvumba bwana. Zamani mnaga viperfume vya ajabu ajabu, moshi moshi tu basi mambo yanakuwa safi. Ah, binti ni mrembo usipime. Kama kawaida Shantanu ni mzee wa kupenda. Trip hii sasa sijui anaangukia ngoma ipi. Ilibidi aingie kwenye hichi kijiji. Kilichomleta ni ile ngoma ngoma, amesikia ngoma ngoma fulani zinapigwa na kengele kengele zilikuwa zikilia zikamvutia. Hakuwahi kuona burudani kama iko muda sana. Basi kiongozi wa ile eneo akaitwa, ni mzee mmoja, mzee mtu mzima kidogo. Kijiji chake ni kidogo sana. Anamjua sana Shantanu.
कौन है आप?
Kwanza kabla kumjua alimuuliza, we ni nani kama mgeni hapa?
वस्त्र आभूषण उच्च कुल के प्रतीत हो।
Kama vile kuna mtu unamtafuta.
आपका परिचय
हम शांतनु,
Anasema mimi ni Shantanu, ni mfalme wenu. Oh. Zamani unajua mna kamera, kwa huwezi kumjua mtu mpaka ajitambulishe.
करके हमारा
Sasa basi karibu sana.
कि ये बस्ती
Kamtaa ketu ni kadogo sana, kijiji chetu ni kidogo mno. Nini hasa kilichokuleta? Lakini karibu kwanza, pumzike.
हमें हस्तिनापुर लौट,
Ana sikuwa nimekuja hapa, yani sikuwa na safari ya kufika hapa.
कहीं हमसे
Sasa imefikaje, imekuwaje ukafika?
ऐसी कोई बात नहीं है।
Anasema usijali.
हम तो बस यहाँ यमुना
Nilikuwa nasafiri katika safari zangu, lakini ghafla
कि अचानक हम मार्ग से भटक गए लगता है।
nikasikia sauti fulani inatoka eneo hili. Kwa hiyo
आप
naona imenipotea ile sauti, acha tu niende. Akabasi karibu, tunaomba sisi tukufanyie ukarimu katika usiku wa leo.
इससे
Ule pamoja na sisi, uimbe pamoja na sisi, alafu kisha siku inayofuata asubuhi utasonga na safari yako.
हम
Karibu sana mheshimiwa, nasi tutajisikia fahari sana kumpa huduma mfalme wetu.
हम कुछ समय के लिए यहाँ पर अवश्य रुकेंगे।
सत्कार का प्रबंध करो।
Basi hamna shida, alikaribishwa kwa heshima kubwa. Alikubali kwamba usiku wa siku hiyo atapumzika, kesho asubuhi atasonga na safari.
सामना
Kwa usiku kwenye kijiji ulikuwa ni usiku mzuri sana kwao.
कर सकता।
Kama ilivyo desturi, kiongozi yote anapokuja mkubwa, basi lazima jitihada zingine zifanyike. Mambo huwa ni tofauti siku hiyo. Basi wakaleta mabinti warembo warembo kumburudisha mheshimiwa, maana burudani kubwa ilikuwa ni watoto wa kike. Kwa wakaleta mabinti warembo. Eh bwana, ndipo sasa akaja huyo binti ambaye ndo mchana alisababisha mheshimiwa kusahau njia, akaingia kwenye kijiji bila kupenda. Ule mchana kumuona, usiku wake sasa kwenye ngoma. Uda. He. Haya. Kama kawaida Shantanu akampenda binti huyo sasa, ambaye huyo binti alikuwa ni kiongozi hiyo bendi inaitoa burudani hapo. Aya, akampenda kila kitu, kuanzia vidole, macho, kucha, kila kitu, jinsi binti anavyocheza. Shantanu akasimama katikati ya ngoma, akastopisha ngoma. Mzee wa kupenda miaka mingi toka alivyoachananga na Ganga hakuwahi kuwahi kupenda tena. Leo kwa mara ya pili katika maisha yake kakutana mwanamke ha bala.
कुछ कहना चाहते हैं। हम आपसे विवाह करना चाहते
Anasema nisamee kama nitakuwa nakosea, lakini sijapata kuona mwanamke mrembo kama wewe.
कन्या पर मोहित होकर महाराज शांतनु विवाह का प्रस्ताव रख दिया।
Watoto walishangaa
हैं। एक अनजानी सुगंध जो हमें यहाँ
namna unavyocheza Sogante.
ना बनाना चाहते हैं।
Nataka kujua zaidi,
क्या आप हमसे विवाह करेंगी?
waweza kunikubalia Tuondoke pamoja.
महाराज, परंतु
Anasema sina amri yote Maharaj,
इस विषय
isipokuwa baba yangu ndo ana amri juu yangu.
कौन है आपके पिता?
Baba yako nani?
Dashraj.
Anasema huyu kiongozi wa hichi kijiji aliyekukaribisha, huyo hapo nyuma yako.
आप हमारी इच्छा जान चुके हैं। अब हम आप
Anasema nafikiri mawindo yangu nilichokuwa nikitafuta nimekipata.
स्वयं हस्तिनापुर नरेश विवाह करना चाहते हैं, इससे बड़ा सौभाग्य
Anasema hapana, nilikukaribisha kupata burudani tu, lakini
क्या होगा?
किंतु
kuna shida.
इस विवाह से कोई
Shida iko wapi wakati mimi nataka kumoa binti yako?
मन में
Kashatangaza ndoa.
कैसी दुविधा?
Anasema naweza kukupa binti yangu, hakuna shida katika hilo,
आपकी पुत्री
lakini nini wakati mtoto wako anakwenda kuwa malkia? Wewe si unajua kabisa kwamba mimi sina mke.
का हर सुख भोगेगी,
Ni nani asiyefahamu katika maharaki, katika eneo hili, eneo lote hili kwamba mimi sina mke?
की होगी
Mwanao atakwenda kuwa mmiliki, atakuwa queen wa ufalme wangu.
भविष्य।
मेरी पुत्री के भविष्य की चिंता नहीं
Anasema msihofu sana kuhusu kuwa queen, na hofu kuhusu mke wako wa kwanza.
लेना।
जब आप जानते हैं कि वो महाराज शांतनु का पुत्र होगा तो
Nafikiri unashafahamu kabisa kwamba mimi sina mke, nina mtoto mmoja tu.
उसके सारे
क्या उन
Vipi kuhusu Ganga, mwanamke ule wa maji? Vipi kuhusu yeye?
आज
Kamba we mzee anaitwa Danraj hakutaka ili swala lizungumziwe kabisa kuhusu Ganga.
आप पिता होने के नाते अगर अपने
Anasema habari ya Ganga ilikwisha pita na story ilikwisha pita.
तो मैं दूंगा
Nitatoa chochote unachokitaka, nitafanya lolote unalolitaka, lakini naomba nikubalie, nataka nimuoe mtoto wako.
मेरे पुत्र किसी,
Satyavati का पुत्र भी तो आपका पुत्र होगा ना महाराज?
Anasema una mtoto na una mke, haikuwahi kutangaza kwamba Ganga amekufa, ingawa tunajua ni mwanamke wa ajabu.
क्योंकि सिंहासन अपना उत्तराधिकारी स्वयं चुनता है।
Sasa mzee akaambia, kwa nini mfalme anaambia, kwa nini nataka kuleta siasa katika mipango kama hii? Hii si mipango ya kisiasa, hii ni mipango mingine, ni mahusiano kimapenzi. Nahitaji kufanya ufalme wangu kuwa mkubwa zaidi, kutanua mabaya yangu zaidi, kuipa heshima hichi kijiji chenu, kwa sababu kama leo mtoto wa kike atatoka kwenye hichi kijiji, na maana kwamba na ninyi mtabadilika.
तो हस्तिनापुर का अभिमान है देवव्रत। इस देवव्रत के सिंहासन के बारे में बात करके,
Tafadhali usizungumze mambo yalikwisha pita, zungumza lililoko kwa sasa.
परंतु यह वही देवव्रत है।
Eneo lote la kwangu, watu wote ni wa kwangu, chochote kile ambacho nahitaji kukipata na kipata kwa wakati unaotaka. Ambayo sawa,
कि तब तक
lakini mtoto ni wa kwangu pia, na amri kwa upande mwingine kuamua ndio ama hapana.
और कैसे
Dashraj,
Kaona kama vile anabishana na mfalme. Ha. Sasa kachomoa panga, wewe leta ubishi, taka kubishana mfalme wewe.
बदल सकता।
सत्य कर्म सिखलाती हमको ये कथा महाभारत की। ये जय ग्रंथ है, ये इतिहास है, भरत वंश की गाथा का प्रकाश है।
Yo, akaukita ule upanga pale chini
Pandav अद्भुत वीरों का
kwamba asinge mdhuru baba mkwe.
Shri मैंने आपसे आपकी पुत्री का हाथ मांगा, इसका अर्थ यह नहीं है कि मैं हस्तिनापुर का भविष्य आपके हाथों सौंप दूंगा।
Nimeshasema nitatoa chochote kile, na kama itashindikana kwa ayari, kifuatacho nitaondoka na binti kwa nguvu. Sasa nataka makubaliano sahihi.
मैं जानता हूं कि हस्तिनापुर के भविष्य को,
Anasema najua kabisa kwamba kuoa utaoa hata nikikataa,
किंतु अपनी पुत्री के भविष्य को
lakini mwanangu lazima nijue anakwenda wapi, anaishi maisha gani. Sasa mimi nitakupa binti yangu, lakini tukubaliane. Makubaliano ni kwamba Nahitaji uanze maisha mengine mapya na binti yangu, na mjukuu atakayezaliwa kupitia binti yangu, yani mtoto atakayezaliwa na nyie ambaye atakuwa ni mjukuu wangu, huyu ndio atakayekuja kuwa mrithi wa ufalme wako, nikiwa na maana ya kwamba mtoto wako ambaye anaitwa Devraj umtenge katika familia yako, umtoe katika ukoo wako.
का
Je, upo tayari? Yaani yale kiapo leo aseme ndio, anamtenga Devraj moja kwa moja katika maisha yake, la sivyo hatapata mke.
पिताश्री आपको महाराज
Lakini baadaye binti anamuita Malka, akababa, lakini umempa mtihani mkubwa sana mfalme, na unajua ni mtu mwenye nguvu.
ये था।
Anasema ndio nafahamu,
सकता हूं। यदि वो एक पिता है तो मैं भी तो एक पिता हूं।
kama yeye ni baba na mimi ni baba. Kama yeye hayuko tayari kumtoa mtoto wake nyumbani kwake Devraj, na mimi siko tayari kumtoa binti yangu ambaye ni wewe kwangu. Nimempa mtihani kama huo nikiwa na maana kwamba sitaki olewe na huyo mtu.
कारी Devvrat,
Binti anasema lakini ana shida gani? Ni mfalme kanipenda na mimi niko tayari kuishi naye.
Devvrat मेरे पुत्र का भाई भी तो होगा ना।
कोई भी राजा सबसे पहले अपने सिंहासन का सगा होता है।
Mimi nataka kitu kimoja tu, kama imefikia ni bahati kupata kuolewa katika jumba la kifalme, na bahati idhihirike, hata watoto utakaowazaa wewe wawe warithi, ukoo huu uendelee.
मेरा नाती एक साधारण मछुआरा बनकर रहे
Mzee alikuwa na tamaa madaraka, wanataka utawala uendelee, watoto watakaozaliwa kupitia binti yake Malika basi wao pia ni warithi katika ufalme huo.
मेरा पुत्र,
Anasema lakini mimi sitaki kujali hayo yote.
उसकी आपको इतनी चिंता है, परंतु उस हस्तिनापुर का क्या पिता?
Mimi sioni kuna haja kama kulikuwa kuna sababu kubwa wewe kutoa mtihani mkubwa namna hii kwa mfalme.
राजा मान चुकी है।
Kumbuka tayari ni mfalme. Mzee anasema nimeshaamua.
जब तक तुम्हारा और तुम्हारे बच्चे का।
Kama itashindikana kabisa tutaondoka kwenye eneo hili, tutakwenda sehemu nyingine. Basi. Kamaliza hiyo. Kama ni ardhi yake, wataondoka kwenye ardhi ya Shantanu, watakwenda kwenye ardhi nyingine. Ametoa maamuzi na msimamo ndo huo.
रुकिए पिताजी,
Akababa, subiri.
आपने अपना निर्णय सुना दिया
Nimeyasikiliza ya kwako uliyozungumza.
है, भी सुनते जाइए।
Sasa ni zamu wewe kunisikiliza na mimi.
जिस वचन को आप अपनी पुत्री के
Hicho kiapo ambacho nataka mfalme afanye ni kiapo kibaya sana.
ऐसा ना हो
Kiapo cha kumtenga baba na mtoto sio kiapo kizuri.
बन जाए।
Mzee amemsikiliza, hajatoa majibu, akaondoka.
लिखिए गणेश जी।
Anasema Vivasi anazidi kutoa hadithi kwamba ingawa binti alikubali, lakini baba mtu aliweka kikwazo.
Shantanu ही मच्छो
Mfalme alipata shida sana, hata aliporudi nyumbani alishindwa kutoka ndani, siku zote alikaa chumbani. Anawaza amtenge mtoto kwenye ufalme, ampate mwanamke mzuri, moyo wake uliompenda.
जो उनके पुत्र
Mtihani ulikuwa ni mzito sana.
मन के भीतर छिपे इस द्वंद्व ने महाराज शांतनु को
Anasema Maharaji Shantanu hakutoka ndani zaidi ya siku 3, wala hakutaka kuonana na mtu. Ile safari iliishia pale pale, akarudi nyumbani. Amekuwa akimuwaza mwanamke Malika nyakati zote, anawaza mawili: ampoteze mtoto apate mke, au aachane na huyo mwanamke endelee kubaki na mtoto wake ambaye alikuwa akimpenda sana, Gangaputra Devraj. Sasa anajaribu kupima uzito, kipi chenye thamani, kipi bora. Sasa anakuta Malika ni mzuri sana, kampenda kuliko kawaida. Devraj pia ni mtoto anayempenda mtu, anayempenda sana, maana ni shujaa. Sasa afanye kipi katika hayo mawili? Moja ndio linalotakiwa kumfaa. Hakumshirikisha mtoto siri, amebaki tu akiwaza na kukumbuka na kufikiri, hasipate majibu ya haraka.
शासन देवव्रत को अपना उत्तराधिकारी चुन चुका है। विधाता ने उसका भाग्य बाद में लिखा होगा, परंतु हस्तिनापुर की प्रजा उसे अपना भाग्य विधाता मान चुकी है।
Watoto walikuwa wakisubiri majibu, ni kitu gani atakachokisema. Sasa baadaye Devraj ilibidi, baada ya kutokumwona baba kwa muda, ilibidi amfuate chumbani kwake.
पिताश्री
Anapewa taarifa na walinzi, baba amepumzika na amesema hataki kuonana na mtu yoyote.
विश्राम कर रहे हैं, न किसी से मिल रहे हैं।
Sasa bwana anasema alikuwa nataka nimuone baba.
को यह ज्ञात हुआ,
Inakuwaje baba hataki kuonana na mtu yoyote?
बुलाया।
Nini kimetokea? Ilibidi muite bwana mmoja ambaye alikwenda safari na baba ile siku. Maana toka mzee aliporudi kwenye ile safari yake hakuwa na raha, Aliuliza nini kilitokea katika safari ya mzee wakati mfalme aliposafiri, nini kilimkuta njiani?
सबसे पिता
Mbona toka amerudi hakuwa na furaha? Toka amerudi kwenye safari furaha hakuna. Nini kimetokea?
महाराज उस दिन आखेट करते हुए
Bwana kampa taarifa kwamba katika safari yetu tulipitia kwenye kijiji kimoja tukapata huduma safi sana, lakini kulitokea shida pale ambaye ilisababisha mfalme kutokuwa na raha.
जिससे
Kwa toka alipotoka kwenye kile kijiji hakuwa na raha, haijulikani nini kilitokea ndani ya kile kijiji, yani nini alifanyiwa, hawakusema kwa sababu si amri yao kusema nini kilimkuta mfalme. Mfalme aseme mwenyewe.
मची थी।
Kwa hiyo Devraji kwa sababu anampenda baba akaamua kuvamia kwenye hicho kijiji sasa mzee, kijiji cha Mr.
जाने Paresh को ना कर दी थी।
Danraji.
इसका
Kwa Danraji na watu wake timbwili likamka mzee, ilibidi wafanye mpango kuhama sasa.
पता चला
Wanapanda maji, wanapanda mashua tayari kuwavusha ng'ambo, moto umewaka, Devraji amekuja.
पट्टी आ पड़ी है।
विपत्ति आई नहीं, कभी भी आ सकती है।
Sasa Danraji anasema tunaelekea wapi? Watu wanasema lakini ni hatari kubwa mkubwa.
सर्वनाश
कौन आ रहा है?
Kaja na jeshi kubwa huyu mtu. Nani anaambia mtoto wa mheshimiwa Maharaj Shantanu.
उत्तराधिकारी है।
Mmoja anasema tulikuambia mzee, ungelikubali tu mfalme muoe binti huyu. Sasa angalia balaa limetokea, tutakufa wote, tutakwenda wapi sisi?
मैं कुछ समझा नहीं।
Mimi sijaelewa. Hujaelewa kitu gani? Wewe utampaje mtu mtihani mzito namna hii?
आप हस्तिनापुर नरेश
Utampaje mtu mtihani mzito namna hii? Tena anayemfokeni mwanae wa kiume. Babu amefanya makosa makubwa mno. Angalia sasa leo tutateketezwa wote hapa.
न की ओर,
Hakuna atakayepona kati yangu mimi na wewe. Hata mtu mmoja kwenye kijiji atakuwa salama kwa sababu ya maamuzi yako yasiyo na maana.
परंतु आप अपनी
Ukatoa mtihani mgumu angali ukijua wazi kabisa kwamba yule ni mfalme, anaweza fanya jambo lolote juu yetu.
देश का पुत्र देवव्रत सिंहासन से अपना उत्तराधिकार छोड़ देगा? इतिहास
Ni mtihani gani huu unaweza kumpa mtu anapotaka mke? Yaani mtu anataka mke alafu unaambia tengana mtoto wake ndio umpe mke. Kitu gani hichi? Kilishawahi kutokeaga wapi? Jambo kama ilishaitokeaga wapi?
क्या है देवव्रत के सामने
Sasa mwanae anakuja, tutakufa wote.
पर
Kamtuma mwanae ili tufe wote.
भी और आपके साथ साथ
Mimi siponi, hata wewe uponi, kila mtu apata kufa.
वो आ गया।
Jamani amefika, amefika. Oh. Mheshimiwa anaingia, mtaalam Devraj. Kwanza sifa ni nyingi za huyu mtu, wengi walitamani kumuonaga, hakuna alifanikiwaga, yani waliomuona ni wachache. Kwa hata hichi kijiji wanasikiaga tu Devraj Ganga Kaputra. Leo wanamwona kwa mbali Ganga Putra anakuja mzee. Bonge la kifua mzee, ameachia kifua wazi, anakuja na mashua namna hiyo. Alafu huko ndani ya meli yake au ndani ya hiyo ngalawa inapigwa ngoma mzee. Mtaalam ametia timu. So mwingine ni mtaalam Devraj Ganga Putra. Anataka kujua nini kilitokea, kwa nini baba amekosa raha, wamemfanya nini mzee wa kazi.